Ni full time kutoka Uturuki ambapo Simba wameweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2023 2024. Katika mchezo wa kirafiki ambao ulichezwa leo dhidi ya Turan FC kutoka Azerbaijan, mchezo umetamatika na wekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Goli la kwanza la Simba limefungwa na Kibu Dennis Mkandaji, lakini goli la pili limefungwa na John Raphael Bocco akipokea asisti kutoka kwa Jean Othos Baleke, wote ambao wameingia katika kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kutoshana nguvu. Hivyo basi kufanya full time mchezo usomeke ama ubao usomeke bao 2-0, na huu ni mchezo wa pili wa klabu ya Simba baada ya ule wa Zira kutoka suluhu ya bao 1-1, na leo tena jioni watakutana kucheza na Turan FC, mchezo wa pili majira ya saa 12 jioni hapa hapa Uturuki. Je, nini maoni yako kuhusu ubora ambao kikosi cha Simba kinazidi kuonesha? Kimetoka sare moja, kimeshinda mchezo mwingine, na leo jioni watacheza mchezo mwingine kuhakikisha kwamba wachezaji wake wote wale ambao hawajacheza kipindi cha kwanza na wale ambao watapata nafasi ya kucheza katika mchezo wa jioni, basi wanaonesha kitu ama wanapata muda wa kutosha kuhakikisha msimu unaokuja wanakuwa bora zaidi, kwa maana wanayo mashindano makubwa mbele yao yanayowasubiri ikiwemo yale ya African Football League, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika na NBC, lakini pia bila kusahau michuano ya ngao ya jamii ambayo itaanza hivi suni baada ya kurejea tu Tanzania tarehe 6 baada ya Simba Day, siku tarehe 8, tarehe 9, 11 watakuwa na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Singida Fountain Gate FC kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni hakika kocha mkuu Robertinho Oliveira leo ametesti wachezaji wale ambao hawakupata nafasi katika mchezo wa kwanza dhidi ya Zira FC, na leo nao wamepata nafasi ya kucheza katika mchezo huo na wameonyesha kiwango kikubwa kiasi kwamba wamepata matokeo, kitu ambacho kinampa mwanga kocha mkuu wa klabu ya Simba kuendelea kuwanoa vijana hao ili Simba waje kufurahia matunda zaidi katika NBC.